Naomba meza kuu nianze tu moja kwa moja na mada. Mi kwa jina kama nilivyojitambulisha, na eneo langu kubwa ni kutoa elimu, na mara nyingi tunaenda maeneo mbalimbali kutoa elimu. Watu wanasema kwamba bwana, hii elimu usitupe sisi, inabidi utoke hapa uende katika vijiwe kule kuna watu wanatumia dawa za kulevya, wao ndio watakiwa wapatiwe elimu. Sisi tunawaambia hapana, hii elimu tunaotoa inaitwa elimu kinga. Hii ni elimu ya ujumla ambayo kila mtu anatakiwa apewe hata kama hatumii dawa za kulevya, kwa sababu tafiti tulizozifanya inaonyesha kwamba watu wengi wanaingia katika matumizi ya dawa za kulevya, wengi hawajui madhara. Wenyewe wanakwambia kwamba lao ningepata mtu kabla sijaanza kutumia angenifahamisha juu ya madhara yatokanayo na matumizi, basi mimi nisingejihusisha. Kwa hiyo tukaona kuna umuhimu mkubwa sana kwa watu wote. Wewe hapo unawezekana utumii kwa sababu hujakutana tu na mazingira au hujakutana na vishawishi vya kukuingiza. Lakini leo ukipatiwa elimu juu ya madhara ukayafahamu, siku utakapokutana na mazingira hayo sasa utaweza kujizuia, utaweza kujikinga. Lakini vile vile utaweza namna gani ya kumsaidia. Baadhi yetu hapa ni wazazi au wengine vijana lakini mnatarajiwa kuwa wazazi, si ndio hivyo jamani? Kwa hiyo elimu itawasaidia hata namna gani ya kuishi na watoto wenu, lakini hata ndugu zenu baadhi hapo wanatumia pombe, wanavuta bangi, wameathirika. Mtajua namna gani ya kuunganisha na huduma za matibabu ambazo zipo karibu, si ndio hivyo eh? Kwa hiyo elimu hii ni muhimu sana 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 kwa kila mmoja aliyekuwepo hapa, naomba anisikilize kwa makini. SMAUJATA, hekima na umoja, awi. Sasa ukiambiwa dawa za kulevya maana yake ni kemikali au ni vitu ambavyo kwamba mtu akitumia vinaenda katika mwili wake na kuathiri moja kwa moja mwili wake. Jinsi mtu atakavyohisi, atakavyotenda baada ya kutumia dawa za kulevya inakuwa ni tofauti sana na mtu wa kawaida. Mara nyingi mtu akitumia dawa za kulevya, kwa mfano kutumia dawa kulevya ina bangi na skanka. Unaweza ukaona kamba wewe ukaona ni bonge la joka, au mke wako rudi nyumbani amekokea chakula, amekokea mchuzi na maji ya kunawa, wewe unanawa mchuzi alafu unachukua tonge katika yale maji, sasa ndio unaona ndo mchuzi. Juzi tumemkamata mtu airport ya Kisongo kule Arusha, alikuwa ametumia dawa za kulevya aina ya bangi, akavuta akaruka uwanja wa ndege, akataka kuzuia ndege isiruke, ajiona kama krishi. Kwa mara nyingi haya matumizi ya dawa za kulevya yanasababisha mtu aone, mtu anaweza kaona moto. Ndio hata bodaboda simuona kule mtaani wanavyokimbiza bodaboda zile. Wengi wasema hizi sio akili zake, sio ni akili za bangi. Kwa hiyo mara nyingi mtu akitumia bangi zinaenda katika mfumo wa fahamu. Kwa hiyo dawa za kulevya tafsiri yake ni vitu au kemikali ambazo kwamba ukitumia zinaingia katika mwili wako. Na katika mwili kuna kitu kinaitwa central nervous system, ndio mfumo wa fahamu ambao una sehemu mbili, una